Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Leo hii tuna zoezi la huduma kwa wananchi wa Temeke na maeneo jirani. Huduma hizi ni huduma za kibingwa ambazo zinatolewa bila gharama yoyote, na tumeweza kufikia kutoa gharama hizi na huduma hizi kwa kuwa wapo wadau walioweza kuchangia kwa kiasi kikubwa ili tuweze kutoa huduma hizi bila gharama. Wapo wadau wametupatia dawa, wapo wadau wametupatia vifaa tiba na wapo wadau wametupatia vitendanishi kwa ajili ya maabara ili watu waweze kupata huduma hizi. Kwa hiyo zoezi hili kama unavyoliona lina watu wengi kweli nyuma yake, na tunawashukuru sana wadau wote walioweza kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wananchi wa Temeke kuanzia siku ya leo tarehe 9, 10 na 11 wanapata huduma za kibingwa za kupimwa na pamoja na tiba. Lakini niende mbele nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kupitia serikali yake ya awamu ya sita kwamba hospitali hii tutakuwa na vifaa tiba vya kisasa na muda si mrefu tutakuwa tumeshafunga CT scan ambayo itawasaidia wananchi wa Temeke. Lakini sio CT scan peke yake, ni vifaa vingine pia kwa ajili ya ICU kuhudumia wagonjwa mahututi, lakini pia kama mnavyoona hapo jengo letu la EMD limependeza, liko vizuri na vifaa vyake vyote vipo tayari. Kwa hiyo wananchi wa Temeke wajiandae kupata huduma zilizo bora zaidi kwa ajili ya msimamo na ufuatiliaji wa serikali yao pendwa ya awamu ya sita.
Jina naitwa Sadat Mohamed Mtware, nimemwakilisha mkuu wa wilaya ya Temeke katika uzinduzi wa zoezi hili hapa leo. Awali ya yote tuwashukuru hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke kwa kuandaa hafla hii fupi ya afya check kwa ajili ya wananchi wetu wa wilaya ya Temeke, na tuwashukuru wananchi kwa kuitikia wito wetu, ambapo kwa taarifa niliyopokea hapa mpaka sasa tumekushapokea watu wanahitajika kupata vipimo 722 na wengine wanaendelea kufika, lakini mpaka saa hizi wamekwisha hudumiwa watu waliopimwa ni 180. Kwa hiyo tuendelee kuwahimiza wananchi wengine walioko majumbani huko kwamba zoezi hili litakuwa kwa muda wa siku 3, na tutaomba wafike mapema. Kwa wale waliochelewa leo, kesho wahi mapema, tuendelee na zoezi letu la kupima afya. Afya ni mtaji, afya ni msingi, afya ni elimu, afya ni kila kitu hapa duniani. Hivyo wasisite, wasihofu, waje wapate upimaji wa afya ili iwe ni mwanzo wa kuanza matibabu kwa wale watakaobainika kwamba wana viashiria vyovyote vya magonjwa. Nawashukuru sana, nawashukuru, naendelea kushukuru tena uongozi wa hospitali ya rufaa ya Temeke, lakini pia wadau walioshirikiana na hospitali ya rufaa ya Temeke kwa mazoezi hili ambalo kwa Temeke limekuwa nadra, tumekuwa tukiyasikia maeneo mengine, lakini sasa huduma hii imesogea karibu. Tunaendelea kuwashukuru sana na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuimarisha huduma ya afya, na zoezi la bima ya afya kwa kila mwananchi linakwenda kukamilika mara tu mswada utakapofika bungeni, ili kila mwananchi anapokuwa ameshapimwa basi pia aweze kupata matibabu kupitia bima yake ya afya. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi naitwa Bwana Umari Haruna Rubai, ni mkazi wa jiji hili la Dar, hususan katika wilaya hii Temeke na mkoa Temeke. Serikali tunaishukuru kwa kuleta huduma hii kwa msaada. Vile vile huduma hii inafurahisha. Pamoja na mimi mwenyewe nitasema kwamba ni mmojawapo ambaye ninawajibika kupata huduma hii na niko hapa kwa kufuatilia huduma hii. Tunashukuru serikali na makampuni husika.
Au wizara husika ambazo zimesimamia zoezi hili. Mimi wito wangu ni wananchi waitike wito, waje wapimwe, na ikiwezekana baada ya kugunduliwa na maradhi, ili waweze kupata tiba, hususan kama tiba ya bure ambayo haina gharama.